Mimi na bilioni 1.
Nabii mmoja mimi.
Wewe unaijua B moja?
Sio, unaelewa vizuri? Ni nabii, sio mi.
Anasema ziko benki.
Benki gani?
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Wewe unalalamika, unalalamika, oh, tumevunjiwa mkataba kiuni, tumevunjiwa mkataba kiuni. Hakuna anayekusaidia kwa lengo la kupata wewe tu, uongo.
Nimeona malalamiko ya mwanamuziki Cheed ambaye alikuwa akifanya muziki wake akiwa chini ya mwanamuziki Harmonize. Anacholalamika yeye ni kwamba walivunjiwa mkataba kama kihuni hivi, ndivyo alivyozungumza yeye kwamba mkataba ulivunjiwa kama kihuni hivi.
Kwa mimi nimemsikiliza Cheed baadhi ya interview ambazo amezifanya, nimeona kabisa kwamba kulalamika kwake analalamika katika mazingira kama ya kimaumivu, lakini twende mbele turudi nyuma, hakuwa sawa kulalamika kwa kile anachokilalamika, kwa sababu kuna sehemu ule mkataba unasema ukivunja mkataba, kwa mujibu wa maelezo ya kwake mwenyewe Cheed, ukivunja mkataba unalipwa wewe milioni 10 ambayo umevunjiwa mkataba. Lakini wakati huo huo kuna kipengele kingine kinasema ukivunja mkataba haki zako miliki zote zinabaki wapi? Kwenye kampuni. Ina maana hata iko unachotakiwa kulipwa wewe kiko ndani ya mkataba, maana ni sehemu yako ya kimiliki, si ndio? Kwa hiyo ina maana kama ulikubaliana kusaini mkataba, wakati mkataba unazungumza kwamba ukivunja mkataba haki zote zinabaki kwenye kampuni, una haki wewe ya kulalamika na kudai chochote kwa sababu ulishakubali. Hawajavunjiwa mkataba kiuni, mkataba umevunjwa inavyotakiwa kuvunjwa, kwa sababu unapozungumzia kuvunja mkataba ni ajali hiyo. Ajali inatokea bila taarifa, bila hodi, ila unakabiliana nayo wewe. Kwa hiyo yeye umevunjwa mkataba ni sawasawa na kumpa talaka mke ambaye ulishamuoa na ulimwambia wewe ni wa maisha, lakini hilo lipo kiutaratibu wa kindoa, hata wa kisheria za kidini. Umeshaachana naye mwanamke, mpe talaka. Kama kuna jambo lake apewe. Mimi hawajavunjiwa mkataba kiuni, wamevunjiwa mkataba sawa sawa inavyotakiwa. Kama mkataba umevunjika, umevunjika sawa. Sio jambo zuri, ni jambo baya. Lakini je, kwenye ubaya sheria si imefuata mkondo? Kila kitu kimepitiwa, hiki kimepitiwa. Mtoto anatakiwa alipwe bei gani? Shilingi fulani. Hatuwezi kumlipa. Kwa nini? Hii ni haki miliki ya kampuni. Basi sheria inafuata kile ambacho kilichopo. Huu ni uko wapi hapo? Kutengeneza mazingira ya kwamba mtu aonekane mbaya wakati huyo mtu ndo alionekana mzuri wakati wao wanamfuata na walikubali. Mimi ni uniambie wewe Kibega, nafanya mkataba na wewe. Katika mkataba wangu mimi na wewe kila show moja nitakulipa asilimia 40. Ina maana kwenye milioni mimi nitachukua 400,000. Wote ananiambia Kibega mimi nachukua asilimia 60. Ina maana katika milioni wewe utachukua 600,000. Mwisho wa siku nakuja kufanya show ya milioni 10, mimi nakuja kuchukua milioni 2, wewe unachukua milioni 8, naanza kulalamika. Amechukua milioni 8 nyingi. Si nimekubali kwenye mkataba kwamba mimi nitachukua asilimia 20 au 40? Nimekubali mwenyewe. Sasa hapo nakuja kukubadilikia wewe kisa umechukua hela nyingi. Haiko hivyo. Kama tunafanya mikataba tuwe na elimu nayo, tuwe na ufahamu nayo, na usikurupuke kufanya mkataba. Jaribu kupitia mara mbili mbili. Ita watu wakubwa wenye elimu zao, wenye uelewa mpana, wenye sheria wanaoielewa, ili wakupe wewe go ahead ya kusaini mkataba wako. Unasaini mkataba wako katika mazingira gani? Sisi tunaelewana? Katika mazingira yapi? Kwa sababu mikataba inavunjika kila siku. Lakini katika mazingira kama hayo tutakuwa tu tunashindwa kusaidiwa, kwa sababu unaposaidiwa usitegemee unaenda kupata mafanikio tu. Ni sawa na mfanyabiashara anapowekeza kwenye biashara, kuna mawili, kupata na kukosa. Kwa hiyo inabidi uwe tayari, ukishakosa ujue mimi nimekosa, nikubaliane nalo, na nimepata nikubaliane nalo. Sio imekosa unaanza kuitoanisha hii biashara. Hii sio biashara nzuri, hii haifai kabisa. Wenzio wanatajirika, hiyo hiyo biashara unayoiona wewe sio nzuri, lakini kwako imeenda tofauti. Angalia utofauti uko wapi ili urekebishe.
Anasema kwamba utoaji wa kazi ama utoaji wa ngoma pale Konde Gang ulikuwa ni mgumu kidogo. Unadhani kwa nini amezungumza hivi?
Ugumu wa kazi kwenye kampuni unategemea na wewe, kwa sababu kama kampuni imekuona, imekupenda, imekuhitaji, ikakupa mkataba, ikaanza kukulipa mshahara, unakula, unalala, mahitaji yote yanafanyika kwako, ina maana wameona umuhimu wa kwako wewe. Hawawezi kukuchukua wakakuweka kwenye kampuni alafu usifanye kilichokuleta pale. Huo ni utakuwa uongo. Kwa hiyo kama kwenye kampuni wewe ulikuwa hujaanza kufanya chochote, hilo alikuwa jukumu la kufikia kutuambia sisi, ilikuwa jukumu la wewe kuongea na kampuni yako. Ni kwa nini? Kwa sababu kampuni ina utaratibu, ina wakurugenzi, ina management, ina wanasheria, ina wahariri na kila kitu. Kwa hiyo wewe lazima ufuate kile kinachohitajika kwenye kampuni. Watu wengi wale ndio wanaokujenga wewe. Kama uliambiwa tulia, baada ya miezi mitatu utaachia nyimbo, tulia, baada ya miezi mitatu utaachia nyimbo. Juzi tu tumetoka kumzungumzia Ibra, nikakwambia ana busara, mtoto mstamilivu, anastamili mpaka kufikia pale. Kwani Ibra anatoa nyimbo kila siku? Kwa nini anaweza kukava nafasi yake na kufanya anachojisikia kukifanya? Sawa, watu wengi wamekaa sehemu kama hizo na kuangalia mazingira kama hayo. Unapohitaji kuvumilia, kuna mtu kama Babylon Mbizi, Baisa, Mr Blue, kesho kutwa tu anaonyesha heshima yake ya utu uzima. Amepitia makubwa, amestamili mengi. Mimi nafanya show na Mr Blue, yuko Yankee na anafanya show na hela ndogo sana. Namsindikiza kwenye show Lindi, Mtwara. Sawa, anafanya show hela ndogo, lakini amestamili mpaka leo. Mr Blue sio Mr Blue yule, ni Mr Blue mwingine, ana kipato kikubwa, ameshakuwa pakubwa, lakini kuna wasanii wakubwa walishindwa mazingira hayo, hatimaye mpaka leo mtu anaomba hadi hela ya sigara. Ngoma tatu ni nyingi kwa mwaka, kwa sababu mziki unakulipa ngoma moja. Yaani ngoma moja ndio inakulipa wewe. Kwa hiyo ukiachia ngoma tatu kwa mwaka, hizo pia ni nyingi. Yaani unaponiambia ngoma tatu kwa mwaka ni nyingi. Msanii yoyote anatoboa nyimbo moja ndio inakupa utajiri, ndio inakupa maisha. Zingine zinatengeneza connection yako tu wewe ya kuendo sanaa yako. Lakini ukiniambia kwamba swala la kuachia nyimbo tatu kwa mwaka ni ndogo, hapana, haiko hivyo. Nyimbo tatu kwa mwaka ni nyingi, inategemea management yako iko vipi. Management inakulisha, inakuvalisha, kila kitu, huduma zako, utaratibu wote unaofanya. Wewe unafanya kazi upate hela. Management inaendesha maisha yako wewe, kuna ubaya. Swala la kutoa nyimbo tatu kwa mwaka ni nyingi, zinatosha. Sijui tunaelewana. Ukiachia nyimbo moja kwa mwaka pia ni nyingi kama inafanya vizuri. Kinachokupa mafanikio ni kimoja. Wewe unaona ubaya kuachia nyimbo tatu kwa mwaka? Ni chache hizo. Mtu ana nyimbo moja na inaishi miaka 10, 20, nyimbo moja inategemea ubora wa nyimbo. Ila kama wewe uimbi nyimbo nzuri, kila siku utatoa, ndani ya mwezi utaachia hata nyimbo ya 10 na bado zitaisha tu, hazina mpango. Ukitoa nyimbo kali itaishi vizuri tu. Tuna nyimbo ngapi zinaishi? Kwani 20% ana nyimbo ngapi? Ana nyingi tu. Lakini leo hii ukimzungumzia 20% unazungumzia nyimbo kadhaa. Miaka yote unazungumzia nyimbo kadhaa, Tamaa Mbaya, sijui nini na nini, hata tano hazifiki. Lakini ana ngoma kibao, anafanya kitu kizuri. Ukifanya kitu kizuri kitaishi. Kitaishi. Hata atoe nyimbo 100 huyo, kama afanye nyimbo nzuri hazina mpango. Hasara ya kwako wewe Cheed ndio hasara ya kampuni. Kwa hiyo huwezi kuniambia kwamba nilikuwa napewa promo ndogo. Promo ndogo alikuwa anakupa nani? Wewe mwenyewe ndio ulikuwa unafanya mipango midogo, unaishi kidogo. Ina maana hapo ukifuatilia kampuni ilikuwa inaingia hasara kwa namna moja ama nyingine, lakini walichokuwa wanakitegemea wao kwamba ipo siku Cheed ataingiza faida nyingi, na yeye pia alivyoona kwamba mazingira yako hivyo ameamua kukausha na kuona kwamba yeye anaonewa, lakini haonewi. Angefanya kitu kikubwa kingemfikisha sehemu kubwa. Yes, lakini alichokuwa anakifanya sina maana ni kidogo kiasi hicho, ila kikampuni ambayo ilikuwa imeingia gharama inaonekana kwamba ilikuwa inaingia hasara. Kuna kampuni inayohitaji hasara, wakulishe, wakulipie, wakupe usafiri, wakufanyie kila kitu, mwisho wa show unaingiza 150,000, mshahara wako 800,000, au una gharama unazofanywa ni za milioni, si hasara hiyo?
Kwa nini mtu akitoka ndio anaongea?
Hiyo ni kawaida. Hata mwanamke ukimpenda leo hii ukamuoa ndoa, atakwambia wewe mimi ndo wangu wa maisha. Lakini akilikoroga mwenyewe ukimpa talaka akiondoka tu lazima atalalamika. Kwa swala la kulalamika, sisi tunalalamika kutokana na mazingira yetu tulionayo. Mwingine anaficha aibu yake, sawa. Mwingine anatengeneza mazingira ya kiki aonekana alipotoka ni pabaya, sawa. Wewe unakuja kuniambia mimi vile mwanamke hafai sana, yule mwanamke hafai, kwani kipindi hiko chote uko naye katika mahusiano yako ya kimapenzi ulikuwa hujamuona kwamba hafai? Unakuja kumuona leo?
Kwa hiyo huenda ni kiki haya mazungumzo ambayo Cheed.
Hayo ni mazingira ya kiki, kwa sababu anachokiongelea ni kitu kikubwa kwa sasa ambacho kina trend, kinafanya vizuri, ni big brand. Unapozungumzia Konde Gang unazungumzia brand kubwa barani Afrika hapa kwa sasa, ingawa haijavuka hatua za kidunia zaidi, lakini ni brand kubwa hapa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Kila kitu kiko hapo hapo, afu unaniambia kwamba mimi sipewi promo. Kulikuwa kuna umuhimu gani Konde Gang kumsainisha mkataba yeye? Hakukuwa na umuhimu wa kumsainisha mkataba, wangemwacha tu. Mimi naamini Konde Gang hawakuwa machizi, wana akili timamu na walikuwa pale kwa lengo la maslahi, apate yeye wapate na wao. Hakuna anayekusaidia kwa lengo la kupata wewe tu, uongo. Na yeye anataka apate, iwe kifedha, iwe kibaraka za Mwenyezi Mungu, lakini anakusaidia na yeye apate, ndo malengo. Sio nikusaidie wewe ni feli. Hiyo hapana.
Kwa hiyo pata tupate.
Yaani kusaidia upate na mimi nipate. Hata kama usiponilipa wewe atanilipa Allah. Mwenyezi Mungu atanilipa kwa sababu nimekusaidia. Lakini hakuna msaada usio na faida. Ila ukimwona mtu analalamika, huyo alikuwa ameweka maslahi mapana zaidi kwamba namsaidia huyu, sio msaada, ilikuwa biashara.
Hiyo ilikuwa biashara. Ni sawasawa na kipindi cha nyuma Mr. Kitolondo kasema amemsaidia Harmonize, mwisho wa siku anamwambia alipe zaidi ya milioni 400. Hakufanya msaada huyo, walifanya biashara. Angefanya msaada angemwachia Mwenyezi Mungu amlipe.
Kwa hiyo mambo ya kulipishana ni business hiyo.
Hiyo ni business. Of course issue iko hivyo yani. Na ukweli utabaki kuwa ukweli tu.
Kwa mtazamo wako, Killy na Cheed wamenufaika pale Konde Gang?
Wamenufaika kwa sababu kuna watu walikuwa hawafahamu, ingawa walikuwa wanafanya mziki wakiwa kwenye management zingine, ila brand walikoenda kwenye hiyo brand ni kubwa, imewafanya wao wafahamike kwamba kuna Killy na kuna Cheed. Lakini wakati wako sehemu nyingine walikuwa wafahamike, walikuwa wanafahamika watu ambao wanawasaidia. Kwani Killy na Cheed wametokea wapi?
Huko huko.
So wametokea huko huko, walikuwa kwenye management nyingine, walikuwa wanafanya, watu wengi walikuwa hawajui, lakini waliokuwa wanawasimamia walikuwa wanawajulikana. Kuna kujulikana anayekusimamia na kujulikana wewe unayefanya. Kule walikokawa waliokuwa wanajulikana ni wale ambao wanasimamia ile brand, majina yao ni makubwa na namna jinsi gani wenyewe wanavyoishi. Ila huku walikokuja Cheed na Killy wametengeneza brand zao, yani kwamba majina yao yamekuwa makubwa kupitia ile brand. Kwa hiyo tayari wameshanufaika. Manufaiko ya kwanza ni yale kuanza kujulikana. Tengeneza jina, pesa inakuja. Waache tamaa, watengeneze majina, pesa itakuja yenyewe. Ndo maisha yalivyo.
Kwa hiyo haya mambo yote ambayo wanayaongea ni vyema wangenyamaza tu, au sio?
Wangekaa kimya, kwa sababu unaongea kitu ambacho akiingia akilini, unalalamika, unalalamika, oh tumevunjiwa mkataba kiuni, sheria haipo. Ina maana sheria yetu watu waliosoma wamekaa kwenye viti humo machizi, unavunjwaje mkataba kiuni na sheria ipo? Nenda kwenye sheria kalalamike. Hii nchi inaishi kwa katiba bwana, hii nchi inaishi kwa sheria, lazima ufuate kanuni, utaratibu. Umevunjiwa mkataba, usinilalamikie mimi. Nenda kwenye sheria kalalamike, walalamikie watu wa sheria. Ukimaliza watakupa majibu, sheria itafuata mkondo. Wewe unalalamika mitaani, ah, nimevunjiwa mkataba kiuni, nimevunjiwa mkataba kiuni.
Ameenda kwenye media bwana.
Ameenda kwenye media sheria. Huyu Harmonize mwenyewe yuko kwenye sheria vile vile, anafanya huo mziki kwa utaratibu wa kisheria, na wao wafanye wafuate sheria. Sheria ipo. Kwani umemwona huyo Harmonize ana habari? Wanaongea wao tu. Wanaongea nini? Umevunjiwa mkataba kiuni, umevunjiwa mkataba kiuni. Kivipi? Umeambiwa ondoka? Au hata kama ungeambiwa tu ondoka, ungeondoka, ungeenda kwenye sheria. Sheria ingekuja kufuata mkondo, mambo yangeenda kwa mtazamo wangu, lakini kila mtu ana IQ yake. Ufahamu wangu mimi uko hapo. Hata mimi ukinizingua, mimi nimefanya mkataba miaka 3. Sawa? Na sijavunja mkataba, nimemaliza mkataba bwana, tunaendelea mkataba, nikaambia hapana. Nitapambania maisha yangu mwenyewe. Kwenye mkataba tulikubaliana nini? Tulikubaliana hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Hivi umeshindwa kuvifanya? Basi sawa, sina muda wa kukupotezea muda wewe au kupotezea muda wangu mimi kupambania kitu ambacho sijakipata. Hiki ulichoshindwa kukifanya, family life, Mungu mimi atanipa, wewe endelea na maisha yako na mimi niache niendelee na maisha yangu. Full stop, mchezo umeisha.
Unatamani kumuona ama kumsikia Harmonize anazungumza chochote kuhusu mazungumzo ya Cheed na Cheed anachozungumza kwamba mambo hivi na hivi pale yalikuwepo hivi?
Sitaki Harmonize azungumze chochote kumzungumzia Cheed wala mtu yoyote. Afanye kazi yake, kwa sababu kama mimi tu nilokuwa pembeni naona utaratibu ulivyo, Harmonize atasema nini sasa? Na yeye sheria anaijua tayari na mikataba yote yeye ameiona. Sitaki azungumze chochote na sitapendezewa tu kumuona Harmonize anazungumzia kuhusu hao watu.
Harmonize athibitishe haya mambo ambayo Cheed anaongea.
Hawezi kuthibitisha Harmonize, ile ni kampuni ina msemaji, ina wahariri, ina wakurugenzi na management wapo wa kuzungumzia hili, sio Harmonize. Tuko sawa? Tuko sawa?
Hao watu hawaonekani ili kuweza kuthibitisha haya mambo ambayo yanaendelea kwa sasa.
Hawawezi kuonekana kwa sababu hawa watoto hawajafuata utaratibu wa kisheria. Wangefuata utaratibu wa kisheria wa watu ungewaona, wangeitwa na sheria, sheria ingewaita, ungewaona, lakini sheria haijawaita. Kwa nini? Ina maana kitu kinachofanyika kiko sawa, ndio maana wameamua kupotezea. Wache wapige kelele, watafute kiki, wafanye mziki mzuri, maisha yaendelee.
Kwani wewe uko upande gani
Sina upande wowote, ukikosea nakupa, ukifanya ukweli na kusifia, maisha yameendelea.
kwenye hili la Cheed?
Kwenye hili la Cheed mimi niko upande wa Harmonize. Kama mkataba umevunjika, wamekaa chini, wameelewana, wameshamwagikana, tayari mambo yameisha. Kwa hiyo niko upande wa Harmonize, mkataba umevunjika, wamekaa chini, wamekubaliana, wamemwagikana kwa amani, tayari niko upande wa Harmonize, amefanya kitu sahihi. Wewe mke nimekuoa, mimi sitaki, nimegaili mahusiano na wewe, nipe taraka yangu, ning'ang'anie kwa nini? Navuta karatasi na kujazia wino, chukua, tembea. Wewe utakuwa upande wa nani? Si utakuwa upande wangu? Kwamba alichokitaka yule mtu kimetimia. Ndicho kilichofanyika. Walichokitaka akina Cheed, Harmonize amekifanya, kimeisha. Kwa hiyo nataka niwe upande wa nani hapa? Niko upande wa Rajabu.
Sina maana kwa sababu ni msanii nampendelea labda kwa sababu ya kikabila ni hapana. Tunafuata sheria. Mkataba unasema ukivunja mkataba unatakiwa ulipwe milioni 10. Wakati huo huo hujalipwa hiyo milioni 10, kumbuka hiyo milioni 10 ya kimiliki yako. Na mkataba huo huo kuna kipengele unasema ukivunja mkataba hakimiliki zote zinabaki kwenye kampuni. Kuna nini sasa hapo? Wewe unashindwa kujiongeza.
Zile ndinga za pale zina majina ya kampuni.
Unaona sasa? Unaniambia gari zina majina ya kampuni. Wewe umeenda kusoma Moshi, umeajiliwa tayari, umepata mpaka vyeo. Serikali inachukua gari na kukabidhi kwa ajili ya kutembelea na kila kitu. Hiyo gari itakuwa ya kwako, ya serikali? Si gari ya serikali hiyo? Ukimaliza muda wako utanunua ya kwako. Ndo maana kampuni imemchukua Cheed, imemchukua Killy. Kaeni hapa mnahitaji usafiri. Kampuni imechukua magari imewapa, mtatembelea. Kampuni imechukua nyumba imewapa, mtalala. Kampuni imechukua chakula imewapa, mtakula. Ina maana hizo gari za kwao za kampuni. Kadi yako hii hapa, jina lako nani? Kibega. Gari ya Kibega, kadi hii ndo gari yangu. Lakini si ya kampuni. Acha gari zibaki kwenye kampuni. Hawako sawa.
Kwa hiyo wameondoka bila gari.
Lazima waondoke bila gari kwa sababu gari ni ya kampuni.
Inabaki na
Mimi nikiajiriwa nikawa mwalimu, gari nimepewa kwa ajili ya kuiendesha, kuishi maisha yangu ya ualimu. Nikiondoka kwenye ualimu, gari inabaki, watatembelea walimu wengine.
We, Kibega kaondoka huyo.
Mimi nimeshamaliza muda wangu, gari nimeiacha. Kwani si tunawaona hata waheshimiwa wetu wanaondoka na ma V8, si anabaki serikalini? Wao tunawaona wanatembea na magari mengine ya kununua IST. Unaona, lakini alikuwa anatembelea V8. Kwa nini? Ni vyombo vya serikali. Umeondoka wewe baba, kesho ataingia serikalini mwanao, itabidi atembelee hiyo hiyo. Ndo maisha yetu. Zile gari ni za kampuni, sio gari ya Cheed wala sio gari ya nani. Ametembelea Cheed leo, atatembelea Kibega, kesho atatembelea Juma, mtoto atatembelea Mohamedi. Kipato kinachoingia tunaongeza magari mengine. Wewe kipato chako ndo utatengeneza maisha yako.
We.
Kipato chako ndo utatengeneza maisha yako. Utajenga nyumba yako, utanunua gari, utafungua mipango yako ifanye kwenye kipato chako, mshahara wako ndo utengeneze maisha yako. Usitake vitu vya kampuni utoke wakukabidhi uondoke navyo. Hapana.
Kadi ilikuwa inasoma jina la kampuni.
Ikisoma kadi jina la kampuni, hiyo gari ya kampuni. Kadi ikisoma jina la Kibega, hiyo gari ya Kibega. Kadi ikisoma jina la PTV, hiyo gari ya PTV. Hata kama utamwona anaendesha Jose.
Neno moja kwa Killy na Cheed.
Wapambane, watafute riziki yao, kama ipo ipo, haiwezi kupotea. Yes.
Mimi na bilioni 1.
Na B moja mimi.
Wewe unajua B moja?
So unaelewa vizuri? Ni nabii, sio mi.
Anasema ziko benki.
Benki gani?
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.